Residents of Singonyet village in Kericho County are reeling in shock after a dog ate a baby moments after she was born, just a few meters from her parents' homestead. Police arrested the parents and are holding them at Fortterna police station as they conduct further investigations so as to on a possible case of negligence.
Villagers in this remote region of Kipkelion West constituency woke up to the shocking news after one of them spotted local dogs running around with bloody snouts. The man, who is an in-law to the mother of the dead baby, decided to investigate, and when he visited her house, her explanation and subsequent events led to the gruesome discovery.
Shemeji yake akasema hapana, na mbona wako na damu nyingi? Akaambia ulitupa hiyo damu wapi? Akasema nilitupa kwa latrine. Shemeji yake akaenda kupekua hiyo latrine, akupata hiyo damu kama vile alikuwa ameelezwa. Kustukia kidogo, maumbwa imeingia kwa hiyo mahali hiyo shemeji yake alikuwa anatafuta hiyo damu, alafu akawacha yeye kwa hiyo latrine, wakakuja mahali mwili ilikuweko.
A neighbor to the suspect says this is the second time in the last decade that the couple have lost a child in suspicious circumstances.
Aliua mtoto mwingine tena msichana. Hasa alikuwa siku hiyo alikuwa bado anaishi juu hapo karibu na kwangu hivi. Sasa tukaanza kutafuta mtoto. Kutafuta mtoto tukatafuta mpaka jioni. Hatukupata mchana yote mpaka jioni ndio tukapata akiwa kwa miti ndani tena. Alikuwa amewacha ndani ya miti tena huyo mtoto na ameua tena.
Police ferried the infant's body to the nearest mortuary that is in Muhoroni town in neighboring Kisumu County. This is the second murder that the suspect is alleged to have committed over the last decade. And with the police stretched to their limits, securing the grassroots is proving to be an even bigger challenge. Fred Omulo, KTN, Kericho County.